Wakamuuliza tajiri mmoja, naona hunioni lakini ndio hivyo, hapa ni asubuhi asubuhi na ndio kuna kucha kucha hivi. Basi wakamuuliza tajiri mmoja ambaye huyu tajiri alipata balaa moja kubwa sana. Balaa gani? Alikuwa ni bilionea lakini akapoteza mabilioni ya pesa. Lakini ambacho cha kushangaza, ambacho kiliwashangaza watu wengi ni kwamba huyu bilionea pamoja na kwamba amepoteza mapesa mengi, lakini bado akawa na raha zake, ana raha zake za kutosha. Sasa wale maskini wanamwangalia, wanashangaa, huyu jamaa kapoteza mabilioni ya pesa, lakini mbona na raha zake tu, kulikoni? Wakaamua kumuuliza. Akawasikiliza, baadaye akawa anacheka, akawaambia hivi, akawaambia nataka mjue kitu kimoja, ya kwamba tunavyowaza sisi ni tofauti kabisa na jinsi ambavyo pengine ninyi mnawaza. Wakaambia, hebu tuambie mnawazaje, yani ikoje? Maana hii inatisha hii. Pesa nyingi umepoteza, lakini bado unaonekana umetulizana tu. Akawaambia, sisi bwana huwa tunachokiangalia hatuangalii pesa, maana ninyi mnachotafuta ni pesa. Shida yenu kubwa ninyi mnatafuta pesa. Anasema sisi hatutafuti pesa, sisi tunatafuta kitu kinaitwa process, yani ule mchakato. Tunatafuta mchakato ambao tukishaupata ule mchakato, ile process tukishaijua, hiyo ndio sasa inatupelekea kwenda kupata pesa. Kwa sisi hatutafuti hela. Nyinyi mnatafuta hela, mnakazana kutafuta hela. Nasema sisi hatutafuti hela, tunatafuta process, tunatafuta mchakato. Unasikia? Unasikia hata kama unioni sawa sawa, unisikilize. Sauti tunaisikia. Kwani ufahamu unakuja kwa kuona sura? Ufahamu unakuja kwa kusikia maneno. Ndio usikie. Kwa hiyo utajiri akamwambia na sisi tunatafuta process. Tukishapata process basi it's just a matter of time we'll have the money back. Yaani tukishapata ule mchakato ni swala la muda tu, ile hela ambayo imepotea itakuja tena. Lakini nyie mnatafuta hela, alafu hamjui process. Unakuwa na mahela lakini hujui process. Sisi tunatafuta process, mchakato. Ukishapata mchakato, then pesa hata ikipotea itakuja tu. Sasa umeshajua mchakato. Mnasikia wananzengo? Sasa nilikuwa nataka niwasalimie na maana. Naitwa Mzee Fumbua Macho, kazi yangu ndo kama hivyo, kufumbua watu macho polepole kama hivyo katika kona mbalimbali. Nikutafakarishe, utafakari, unatumia akili yako unatafakari. Utafakari vizuri ili uweze kuchukua hatua vizuri upate matokeo safi. Niandikie basi kama unasikia raha. Pepere yangu naitwa Mzee Fumbua Macho Leo. fumbuamacholeo@gmail.com. Ndio inavyokwenda. fumbuamacholeo@gmail.com. Bye bye.